Kama mtu mmoja nikiwa ushirika wa Kariokoo nilikutana na kituko cha ajabu. Mtu mmoja alikuwa ameteseka na pombe, yani pombe imemtesa, bia tu, wala havuti bangi wala bia tu na mabaa. Ni kurudi saa 8 za usiku, ana ngeu, ajali, mpaka insurance akamwambia hatukulipi tena. Kila siku ni ajali, kila siku ni kushikana na mke wake, ugomvi. Sasa siku hiyo kaniondolea mambo ya ajabu. Katafuta hela yake ya mshahara mwisho wa mwezi, alafu akahamua kusimama kwenda kusemea zile baa, kuzilaani kila baa ambayo amewahi kunywa pombe. Na yeye mwenyewe akaniambia eti napita hapo na kunywa bia moja na laani naondoka. Naenda ya pili na laani naondoka, naenda mpaka asubuhi ya mwisho akamalizia Segerea saa 11. Saa 12 akaja Kariokoo amelewa. Sasa nataka kumuona mchungaji wakati mimi naanza ibada. Nikamwambia tafadhali. Kwanza namuona mlevi, nikamwambia kaa kando. Mtoeni huyo mwekeni pale. Akaniambia mchungaji nisikilize mwenzako nina nadhiri. Sasa bahati nzuri mimi nilikuwa sio mhubiri, kuna mhubiri ambaye anahubiri. Sio kawaida yangu kumsikiliza mtu asubuhi. Lakini mwanaume mzima analia na amepaki gari pale. Mchafu mchafu. Sijalala nyumbani mchungaji mwenzako na nadhiri. Sema Mungu, naondoa nadhiri. Sema una nadhiri ya sadaka. Sema nimeondoa nadhiri kwa bia baa zote. Nikamwambia Sasa hapa kanisani umefuata nini? Akaniambia mchungaji nipe nafasi ya dakika 5 mwenzako na nadhiri. Yaani yuko hivi, na nadhiri mchungaji. Yaani wewe nisaidie tu na nadhiri mimi. Unajua kuna vituko jamani duniani. Baadaye nikamwambia yule mhubiri nyie nendeni. Nikarudi ofisini nikamwambia hebu niambie una shida gani? Ananiambia mchungaji huu mshono, hizi mbavu tatu zilizovunjika hapa. Akanionyesha maalama yote. Akanihesabia ana masters degree 2. Maisha yake anaishi sijui wapi huko. Akanambia sina kitu, pombe na marafiki wabaya wamenitesa. Juzi nilikusikia kwenye ibada ya The Night of Glory ulivyofundisha juu ya ondoka chini ya mretemu na mretemu wangu mimi. Niliposikia ondoka chini ya mretemu nikasema huyu jamaa anaelewa. Maanake unajua kama mlevi anakukumbusha mahubiri yaliyopita mwezi mzima. Nikasema huyu jamaa anaelewa, huyu siwezi kumdharau. Nikamwambia hebu rudia tena ulivyohubiri mchungaji, ukasema ondoka chini ya mretemu, bado maisha yako yapo. Kwa nini Elia unajiombea kufa? Sijui uchovu wa Elia. Nikakufuatilia neno kwa neno, niko baa. Yaani hapo ananisikilizia baa kwenye radio. Lakini baadaye nikasema nitakuja mwezi uliopita nikasema nipokee mshahara kwanza, niende nikalaani zile baa nikiziapiza na pombe kila mahali na marafiki ni waage, alafu nije hapa asubuhi uniongoze sala ya toba. Nikaona huyu ni Bwana. Nikamwambia piga magoti. Nikamuongoza mlevi, kamuongoza sala ya toba. Sema Bwana, Bwana Yesu, hivyo hivyo anavyomalizia. Baadaye akaokoka, tukamwombea, akajazwa na Roho Mtakatifu. Mpaka kesho ni mshiriki wa ibada ya Morning Glory. Na nilipohama Kariokoo, amehama na mimi. Kila siku asubuhi yuko hapa. Anatoka huko lakini lazima aje hapa. Na baada ya hapo Mungu amemuinua, amempandisha, amepata kazi UN, anasafiri mataifa ya dunia na Mungu amebadilisha maisha yake completely. Pigie Bwana makofi ya shangwe. Hallelujah.